Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kwako kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu wote katika jina takatifu la Bwana Yesu. Asubuhi ya leo nalo neno la Mungu tena kwa ajili yako. Ninaomba uwe tayari kulipokea na uwe tayari kuishi ndani ya nguvu na ndani ya neema ya ufunuo unaokuja kwako katika ujumbe huu wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Tasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua. Nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu madhara ya kufiwa vipawa. Madhara ya kufiwa vipawa. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu Mwenyezi ambaye tunaishi kwake na tumeumbwa kwake na kwa makusudi yake na tunaishi kwa ajili yake na kwa makusudi yake, alituumba na kuweka vipawa ama vingine kwa kutupa wakati wa kuzaliwa au wakati wa kutuumba tunazaliwa tunavyo, na vingine anatupa wakati tunapomwamini kwa njia ya Roho wake Mtakatifu hutupa vipawa kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 kwamba alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa, naye akaweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, Na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa vipo vipawa tunavyo, kwa sababu Mungu alituumba akatupa upendeleo wa kuwa na vipawa, na wengine huviita vipaji ambavyo tunakuwa navyo tangu kuzaliwa. Lakini vipo tunavyovipata kwa sababu tumekuwa waamini katika yeye, ndani ya Kristo Yesu, naye kupitia Roho Mtakatifu, kutegemea na makusudi ambayo kwayo anataka tutumike mbele zake, anatupa vipawa kwa ajili ya utumishi, ili kwamba tuishi navyo na tutumike katika hivyo. Na anapotupa vipawa vile, anatupaka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuviwezesha vipawa hivyo kutenda kazi, kwa sababu hakuna kipawa cha kimungu kilichokuja kwa njia ya Roho Mtakatifu ambacho hakitaambatana na upako utakaosababisha kiweze kutenda kazi. Kwa sababu hiyo, anatupaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba tuweze kutumika katika vipawa hivyo ambavyo ametupatia katika Roho wake Mtakatifu. Na Biblia inazungumza habari ya kisa ambacho tunakifahamu cha mtu anaitwa Samsoni. Yeye alipata kipawa hicho tangu tumboni mwa mama yake, kwa sababu Mungu alimkusudia kuzaliwa kwake na kuishi kwake kuwe kwa kutimiza makusudi fulani, na makusudi hayo yalikuwa ni kuleta ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika utumwa na utawala wa Wafilisti. Kwa kazaliwa amekwisha kuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamaye, na kulikuwa na mambo yanayotunza unadhiri ule, miiko ya ule unadhiri. Hakuna kipawa kisichokuwa na miiko yake. Kipawa chochote kinachotoka kwa Mungu kwa ajili ya kutimiza makusudi ya kimungu kinakuwa na miiko itakayokitunza, itakayokilinda. Kinakuwa na maadili yake, na maadili hayo ndiyo yatakayokitunza. Na kwa sababu hiyo watu hufiwa au huua vipawa vya kimungu ndani mwao kwa kukiuka yale maadili, kwa kuacha kuenenda sawasawa na maadili ya kipawa ambacho Mungu amempatia ili atumike katika hicho kwa utukufu wa Mungu. Kwa vipawa hufa, mafuta hupotea, mafuta huondoka juu ya mtu kwa sababu mtu amekataa au ameacha kuishi katika miiko na maadili itakayotunza mafuta hayo na kutunza kipawa hicho ambacho kwa wengine ndio wito wenyewe ambao Mungu amemwitia kutumika katika huo. Kwa sababu hiyo kinakufa. Mafuta yake yakiondoka, maana yake kipawa kinakufa. Hakuna kipawa kitabaki kiko hai juu ya mtu na ndani ya mtu kama mafuta yake yameondoka. Mafuta ya kipawa yakiondoka, na kipawa hicho kimekufa. Na mimi jambo nalofundisha asubuhi ya leo ni kwamba kipawa kikifa, haibaki tu kwamba kimekufa, madhara yake ni makubwa baada ya kipawa kufa. Ni bora mtu akafa akiwa kipawa chake kiko hai, kwa sababu akienda mbinguni atakuta thawabu ya namna alivyotumika katika kipawa hicho, na Mungu akatunza kumbukumbu za uaminifu wa utumishi wake, na kwa hiyo atapata thawabu, atakuwa mbinguni na atapata thawabu. Watu wanaokufa na vipawa vyao vikiwa bado viko hai wanaitwa wamelala au wanasema wamemaliza kazi. Ndicho Paulo anachosema alipogundua kazi sasa amemaliza. Alisema, nimepiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, na mwendo nimeumaliza, sasa natarajia taji. Mtu akifa kipawa hakijafa, maana yake amemaliza kazi na anaenda kulipwa sawasawa na uaminifu wake aliotumika katika miaka ya mafuta yake na kipawa chake ambacho Mungu alimpa katika miaka ya wito wake. Lakini kipawa kikitangulia kufa, yeye bado yuko hai, hayo ni majanga, huo ni msiba. Kipawa cha mtu kikimtangulia kufa, yeye akabaki anaishi bado na kipawa kimekufa, huo ni msiba, hayo ni majanga. Hicho chaweza kusababisha hata mbinguni asiende, kwa sababu kipawa kikifa, maisha yanabadilika, maisha yanabadilika, hali ya mtu inabadilika. Ukitaka uelewe ninachokiongea hapa, soma habari za Sauli mwana wa Kishi, mfalme wa kwanza wa Israeli. Mafuta yaliondoka na kipawa kikafa, bado yeye yuko hai. Maandiko anasema baada ya hapo roho mbaya iliingia ndani mwake, kwa akaanza kuwa ni mtu wa roho mbaya. Roho mbaya ile ikamfanya kuwa mwenye uchungu usiokoma. Kila wakati ana hasira na ghadhabu, na hata hajui anapigana kwa sababu gani. Anayetaka kupigana naye wala hajaanzisha vita juu yake, wala hana vita naye, lakini ni madhara ya kipawa kufa na mtu hajafa. Mtu akiishi amefiwa kipawa, huyo amepata msiba mkubwa kuliko kufiwa kwingineko kwa aina yoyote. Sauli alikuwa anatembea na roho mbaya, anaishi na roho mbaya, anaua yeyote anayemwona bila sababu za kumuua. Akaenda kaua manabii, makuhani kwa sababu wamempa chakula Daudi, akawaua wote kwa sababu kipawa kimekufa. Sasa sio mtu yule. Akijaribu kwenda vitani anaogopa vita. Akikutana maadui wa kweli anawaogopa, ambao ndio angepigana nao. Baada ya kupigana na maadui anajificha, ana hofu ya kupigana maadui. Lakini akigeuka ili kupigana na watu wake, hapo ndipo anaonekana kama amepata upako. Hapo haogopi, yuko tayari kufuatilia mpaka kwenye nyumba za ibada kwenda kupigana na watu wake mwenyewe. Alimfuatilia Daudi ili aende kumpiga mpaka akaingia kwenye nyumba ya ibada Nayothi huko Rama, ambapo Samueli na manabii walikuwa wakitabiri. Kama si Roho wa Bwana aliyemkamata na yeye akatabiri ili kwamba amnusuru Daudi. Siku ile angeondoka, ameua Daudi na ameua na Samueli na ameua na manabii wote walikuwa wakitabiri mahali pale. Ashukuriwe Bwana aliyewapigania kwa kusababisha Roho wa Mungu amkamate Sauli. Ikiwa yuko kwenda kuharibu watu wake mwenyewe, akiwa yuko kwenye hatua za kuharibu kanisa, Kipawa kimekufa. Watu vipawa vikifa wanaharibu kanisa. Watu vipawa vikifa wanasumbua watumishi wengine wa Mungu. Watu vipawa vikifa wanasumbua familia zao. Watu vipawa vikifa wanazisumbua hata serikali. Wanaanza kuwa wahalifu wa kila namna. Vipawa vinavyokufa wanaanza kutenda mambo ya kihalifu, wanazisumbua hata serikali, wanalisumbua kanisa, wanasumbua familia, wanasumbua kazini mwao, wanasumbua kila eneo. Watu ambao vipawa vimekufa na wao wakabaki kuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu vipawa vikifa wanatobolewa macho, wanashikwa na adui, wanakuwa mateka wa adui, na wakishakuwa mateka wa adui wanatobolewa macho. Hawezi kuona tena ndani ya mapenzi ya Mungu, hawezi kuona yaliyo sawa na yasiyo sawa. Wanafanya yasiyo sawa wakidhani ndiyo yaliyo sawa, maana macho yametobolewa, hawawezi kuona tena. Hawezi, waliokuwa wanayaona na kuyakimbia kwa sababu ni mabaya, sasa wanayakimbilia kwa sababu hawaoni tena kama ni mabaya, maana macho yametobolewa, kwa sababu vipawa vimekufa na wao wakabaki hai. Ni hiki ndicho kisa nilichosoma cha mtu anaitwa Samsoni ambaye kipawa kilikufa na yeye yuko hai. Kwa nini? Alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamaye, lakini kwa sababu alienda pasipompasa, akashikamana na wasiompasa, akakiuka miko ya kipawa, miko ya upako, miko ya mafuta yaliyoko juu yake, akaenda kuishi kwa kahaba. Miko ikaharibiwa. Kahaba alimtega, naye akaingia kwenye mtego wa kahaba, maana hakujua kahaba anatumiwa na shetani, anatumiwa na adui, anatumiwa na Wafilisti. Yeye akaamini kahaba anampenda, na yeye akampenda kahaba. Kumbe kahaba ni mjumbe wa adui, anatumiwa na adui kupeleleza utu wake, kupeleleza uhuru wake, kupeleleza upako wake, kupeleleza siri ya kipawa chake, mpaka hatimaye akamweza, akamfunulia siri ya kipawa chake. Nywele zake zikanyolewa, vishungi 7 vikanyolewa. Samsoni akasema, nitaendelea kutumika kama kawaida huku nimepoteza kipawa, lakini hakujua Mungu amemwacha. Akasema, nitatoka nje tena nijinyoshe ili maguvu yarudi, Roho wa Mungu anishukie tena. Kumbe Roho wa Mungu ameondoka, upako umeondoka, amekwisha kuwa dhaifu kama watu wengine, maana Roho ameondoka, mafuta ameondoka na kipawa kimekufa. Wakamkamata Wafilisti, wakamng'oa macho. Walipomng'oa macho hawakumwacha salama, wakamfunga kwa mapingo ya shaba, wakamfunga, wakampeleka gerezani. Kazi yake gerezani ni kusaga ngano ya Wafilisti, kwa sababu amekwisha kuwa mtumwa wa adui, maana kipawa kimekufa na yeye akabaki hai. Ndugu watazamaji na wasikilizaji mnaonifuatilia katika kipindi hiki, naomba niwaombe na kuwasihi, tunza kipawa alichokupa Mungu. Tunza mafuta uliopewa na Mungu, usiyapoteze, maana ukiyapoteza kipawa kitakufa. Tunza miiko ya upako wako, hifadhi miiko ya kipawa ulichopewa, tunza miiko ya wito wako, ili kwamba usifiwe kabla bado unaishi. Ukifiwa bado unaishi, umeingia kwenye msiba mkubwa, hata mbinguni hutakwenda, maana utaanza kutenda mambo ya kinyume na utakuwa ni mateka wa shetani na utakwenda jehanamu, kwa sababu tu hukulinda kipawa. Kipawa kikafa na wewe ukageuzwa kuwa mtu mbaya, roho mbaya ikakuingia. Mungu atusaidie na neema ya Mungu ipo juu yetu katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, naomba niseme asante kwa sababu ya neema yako iliyotupa kuaminiwa na kupewa vipawa. Wako wengi ambao wananisikiliza wana vipawa vikitenda kazi ndani mwao, Na wengine wao wanaishi kama hawajui, wanabeba vitu vya thamani, wanavichukulia kienyeji sana au kiurahisi sana, na wengine vinaanza kufa, na wengine vinaelekea kufa, na wengine vimekufa. Baba, wasaidie watu hawa kurudi kabla hawajaingia hasara kubwa na kuingia katika mateso makubwa kwa sababu ya kung'olewa macho kunakotokana na kupoteza vipawa, kufiwa vipawa. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ya Mungu imsaidie kila moja ambaye amenisikiliza katika ujumbe wa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amen and amen.